Mheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Sasa hivi watu wanakufa sana, tena wengi wanakufa wakiwa bado umri haujatimia, na wengine wanakufa wakati wa matibabu, wanatibiwa tena hospitali kubwa, lakini bado watu wanakufa sana, siku zao zinafupizwa. Na ili wewe na maisha marefu wanawekeza nguvu nyingi, fedha nyingi. Sasa hivi matibabu ni gharama, matibabu ni gharama sana. Kwenda kwenye kutibiwa huko 300,000, 100,000, 80,000, 90,000 ni kitu cha kawaida tu. Lakini ili miaka yako ipate kutimia ile Mungu alikupa, baba anaanza kutoa majibu. Anasema mheshimu baba na mama ili upate uheri katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ili upate miaka mingi chini ya jua. Kila mtu aliyekushika mkono kwa jambo lolote mheshimu, hasa katika mambo ya msingi. Mtu huyu amekunishika mkono katika mambo makubwa ambayo yalibadilisha maisha yako. Mtu huyo mheshimu sana, anasimama mahali pa baba na mama. Kijana mmoja alikuja juzi, juzi nilimtaja hapa, ananipigia simu jana, ananiambia, Chifu, sio tu unanisaidia mambo ya uchumi, lakini maneno yako ndio maisha yangu kumtaani. Ninaishi na watu vile ambavyo nafundisha na inanisaidia sana. Sio tu mambo hayo ya kiuchumi, maisha tu. Ninaweza maisha kwa sababu ya mafundisho yako. Huu ni ukweli. Ni ukweli usiopingika. Mtu yoyote ambaye alikushika mkono, ukimtenda ndivyo sivyo, unamuumiza sana. Na maumivu yake utalipa. Ile gharama ya maumivu yake